Amen. Sasa naomba katika masomo nahitaji utulie, akili yako utulie, ni masomo haya. Sasa akili yako itulie kabisa na usilale, kwa sababu naongelea wewe. Mwambie mwenzio, baba nakuongelea wewe. Kama nakuongelea wewe, akili yako sasa itulie, maana ukifeli hapa, yani if you fail here, haijalishi wewe ni mwalimu, if you have no this you never go anywhere. Haijalishi wewe ni fundi, naomba sasa utulie, kwa sababu na mimi nahitaji akili ya kutulia ili nifundishe. Andika nguvu ya nyota kwenye maisha yako ama kwenye hatima yako. Nguvu ya nyota kwenye hatima yako. Nguvu ya nyota kwenye hatima yako. Unajua hatima ni tofauti kidogo na maisha, kwa sababu hatima ni it means that your destiny, kuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe. Watoto watulie tafadhali. Hatima ni kuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe. Ndio maana nafundisha nguvu ya nyota na nguvu ya nyota kwa ajili ya hatima yako. Hatima nimekupa tu kidogo maana ya hatima. Hatima ni kuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe. Kuna watu wanaishi na wako hivyo, lakini hawako jinsi ambavyo Mungu anataka wawe, lakini wako hivyo, wanaishi hivyo, wanaishi hivyo, lakini sivyo ambavyo Mungu anataka wawe. Siri ya maisha kuwa imara na siri ya maisha kuifurahia ni kufaulu kuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe. Sasa nyota yako, nguvu ya nyota yako ni sababu kubwa ya kukufanya wewe uwe jinsi ambavyo Mungu anataka uwe. Na ni raha kubwa sana, tena sana, kuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe. Ni raha kubwa sana. Katika watu 100 unaweza ukachukua asilimia tu ya watu 10 ama watu 5 ambao wamefaulu kuwa vile ambavyo Mungu anataka wao. Ni watu 5. Kwa maana shetani anapigana sana na hatima ya mtu kuliko kuishi kwa mtu ama kuliko maisha ya mtu. Devil is fighting much with your destiny instead of you to live. Shetani anapigana sana na hatima yako kuliko kuishi kwako. Kwa maana ukiishi for nothing ni baraka kwa shetani na ni furaha kwa shetani. Lakini ukiishi for your destiny ni uadui sana mbele za shetani. Naeleweka hapo eh? Yaani ukiishi kwa hatima yako, ukiishi kwa kutimiza lile kusudi ambalo Mungu anataka ulitimize, ni baraka sana tena sana mbele za Mungu. Ni baraka sana, ni furaha sana mbele za Mungu, na ni hatari na ni laana na ni hasira kubwa mbele za shetani. Kwa sababu hiyo utaanza kuona kumbe kutimiza kusudi it depends about your star. Inategemea na nyota yako. Inategemea nyota yako. Sasa naomba niongee kwamba nyota ya mtu ndiyo inayompa matokeo ya maisha ya mtu jinsi yatakavyokuwa hapa duniani. Nyota ya mtu au nyota yako ndiyo matokeo ya maisha yako itakavyokuwa hapa duniani.
Maisha yako ama hatima yako, maisha yako kwenda juu na maisha yako kwenda chini inategemea na nguvu ya nyota yako. It depends about ya nguvu ya nyota yako. Nyota ya mtu ina umuhimu sana na ina nguvu sana tena sana katika maisha ya mtu kuweza kuishi hapa duniani. Ina muhimu sana na ina nguvu sana katika maisha ya mtu ya kuweza kuishi hapa duniani, sio tu kuishi, aweje hapa duniani. Ishu kubwa, tunaangalia matokeo ya mtu, tunaangalia matokeo ya maisha ya mtu. That is main point. Hatuangalii kuishi kwa mtu, tunaangalia matokeo ya maisha ya mtu. Sasa matokeo ya maisha ya mtu inabebwa sana na nguvu ya nyota yake. Matokeo ya maisha ya mtu inabebwa sana na nguvu ya nyota yake. Kwa hiyo unapokuwa unaona matokeo ya aina fulani ya maisha ya mtu, ni vyema sana kuweza kuiangalia nyota yake inafanya kazi kwa kiasi gani, nyota inatumika kwa kiwango gani. Inamaanisha hivi, matokeo mazuri ya maisha ya mtu ni nguvu ya nyota yake, jinsi inavyotumika kwenye maisha yake ili kumletea matokeo mazuri ya maisha yake. Kwa hiyo nyota yako isipotumika vizuri, hauwezi ukafikia kiwango ama viwango vya kusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Watu wenye hekima na busara wanisikilize kwa makini. Nyota yako isipotumika vizuri, hauwezi ukafikia viwango vya kusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Ina maana kwa lugha nyepesi, kufikia hatima yako huwezi ukafikia. Kinachokusaidia ili uweze kuifikia hatima yako ni nyota yako. Inayokusaidia ili uweze kufikia viwango fulani vya maisha yako ni nyota yako. Watu wa Mungu, nyota ya alfajiri, ibada ya leo, ili maisha yangu yaende viwango vingine kwa jina la Yesu. Sema amen. Nisikilize, nisikilize. Utashangaa the favor in your life ni jinsia ya kike. Inawezekana nyota yako imeambatanishwa na jinsia ya kiume. Haijalishi wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke, but your friends, the people who they can help you, watu watakaye kusaidia, watakayekuwa wema kwako ni jinsia ya kiume. Watakaye kuletea, unaweza ukapewa na wote, lakini angalia ni nani rafiki, ni nani anafanya mema juu yako. Na kuna watu nyota zao zina include jinsia zote. Kuna watu nyota zao zina include jinsia zote. Jinsia ya kiume they are blessed, jinsia ya kike they are blessed. Ina maana jinsia zote zina baraka, zina wabariki. Ina maana jinsia zote zina baraka. Sasa nisikilize kwa umakini watu wa Mungu, sema amen. Maisha yako sasa lazima anza kukagua nyota yako jinsi inavyofanya kazi kupitia hizi jinsia mbili. Katika hizi jinsia mbili ndizo jinsia ambazo Mungu ameziconnect nyota yako na hizi jinsia. Kwa sababu hiyo kwenye maisha yako utaona kama wewe nyota bado inafanya kazi, kuna watu kwenye maisha yako hawatakatika kufanya kitu kwa ajili yako. Kama nyota bado inafanya kazi, kuna watu ambao they never hawata, yani ukiwa hauna amani hawafurahii kukuona una amani. Na hapo ndipo shida kwa mama, ndipo shida kwa baba. Inaweza katokea ndani ya nyumba, mimi baba nina nyota ya kupendwa na watoto wa kike. Mfano, utashangaa wanangu wa kike wote they are my friends.
Wanaweza kuwa ni marafiki zangu sana. Yaani watoto wa kike they are close to me. Watoto wa kike wanaongea na mimi. Watoto wa kike they are open to me, tofauti na mama yao. Kwa ajili gani? Baba yao ana nyota ya kike. Kwa sababu hiyo watoto wa kike wana urafiki na baba zaidi ya mama. Kama ni mama ana nyota hiyo ya watoto wa kiume, utashangaa watoto wa kiume wana urafiki na mama tofauti na baba. Na hapo ndipo baba anaweza akawa ni mpweke sana, mama anaweza akawa ni mpweke sana. Na hapo ndipo utashangaa una mtoto wa kiume lakini hana muda na wewe. Una mtoto wa kike hana muda na wewe. She's not your friend. Shida ni nini? Nyota yako inabeba jinsia gani? Sema amen. Hebu niangalie. Mgeukie jirani yako, nyota yako inabeba jinsia gani? Sikia nikwambie, nyota ni maisha yako tosha, na hii imeua wengi. Kuna mtu hiyo nyota hana, ni mke wa mtu, lakini hana story na mme wake, na mme hawezi kukaa naye masaa mawili wanaozungumza, hawezi. Naomba mniangalie, utalala. Ukiangalia pembeni utalala. Nataka nikupe tu tofauti wa nyota maisha yako. Mme ana good story na mke wake, hana. Usipojua hicho kitu, kuna nyota inatumika pale ambayo inakuondolea mwanaume huyo. Jinsia ya kiume is not your friend. Anza kujikagua kipindi cha baba na mama yako, nani alikuwa rafiki kwako? Utashangaa baba yako hamkuelewanaga. Utashangaa your dad hakuwa rafiki. Umekuja umeolewa leo kwa mwanaume amekupenda kwa ajili ya mapenzi, baada ile nyota ambayo iko ndani yako inaanza kumuondoa. Anafika nyumbani saa 7, anafika saa 6, mara asije, mara hata akija hana furaha na wewe. Halo, nyota yako inamleta nani karibu? Nyota yako inampeleka nani mbali? Nyota yako inamsogeza nani awe karibu yako na awe rafiki yako? Nyota yako inampeleka nani awe mbali kwako? Mseme eti huyu baba ni gaidi sana, hanaga. No, nyota ya ule baba. Kuna watu sasa ambao washagaibiwa hicho kitu, haishaibiwa nyota, hana mwanaume rafiki, hana mwanamke rafiki, yuko yeye alone to alone, na anakufa alone kama yeye. Amezaa watoto lakini wote hakuna rafiki yake. Na mpaka utakuta mama yuko peke yake kijijini, baba yuko peke yake kijijini, hakuna nyota. Maana nyota ndio inavuta, hakuna nyota inaivuta mtoto, inaivuta wa kiume ama wa kike. She remain, he remain alone. Anabaki yeye kama yeye, na simu apigiwi. Maana nyota inamshurutisha mtu afanye kitu, apige simu kwa ajili yako, hata kama usipoomba kupiga, nimeguswa nikutafute, lakini hiyo nyota ishagaondoka, hauna nyota yote, no one can call you. Utaishije duniani bila hicho kitu kinachoitwa nyota? Una ndugu wa tumbo moja, una ndugu toka nitoke, they never call you. Una watoto uliowazaa, they never call you. Nyota yako inawakimbiza mbali. There are nothing which they can feel to call you, they can feel to talk to you because of what your star imeshaga kuwa na shida. Ni hatari na ni masikitiko na ni huzuni sana. Maisha ya mwanadamu akiishi duniani, nyota yake ishakatoka, nyota haipo tena. Who you can attract? Utamwattract nani? Utamvutia nani? Who can follow you? Who can follow you? Haufati wewe kwa sababu unajitangaza ni daktari.
Utafungua ofisi ya udaktari, no one can fool you. Nyota yako ni hipi inaileta watu. Katika hizi jinsia mbili, hapo ndipo utaona aliyepewa nyota ya asubuhi, wanayemfuata kuna aina ya watu. Watu wanazidiana. Kuna watu, Biblia imeandikwa haki. Biblia imeandikwa hivi, malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa usiku wala mchana, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongoza pamoja nao. Mwenye nyota, utajiri wa mataifa analetewa. Aina ya watu watakayekuja kwenye maisha yako. Hambana nyota, no one can come in your life. Na anayekuja kwako amenuka, hana chochote cha kusaidia. That's why mwanaume atakayekufuata, tuache, labda tutaishi kudharau watu. It depends about mwanamke anayekufuata, mwanaume anayekufuata. Tunaweza kao ya nothing, lakini tunaweza tukao ya nothing, tuko bure, hatuna 100, hatuna 200, lakini nyota zetu zitatupa 200 na zaidi ya 200. Kama tuna kitu, angalia nyota. Do you have a star? Nyota inafanya kazi. Haleluya. Hebu fungua macho niangalie. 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 Kuna watu hawajaniangalia. Samuel hujaniangalia, niangalie. Niangalie. Unaona mnavyoniangalia, nyota zenu zote hazipo. Yaani tu mnavyoniangalia, sioni nyota ambayo inanivutia. Sioni. Nawaambia mniangalie, nashangaa, sioni nyota inanivutia, naona watatu tu. Jamani, nyota, think about mtu mwenye nyota aisha, nyota design ya watu. Ndugu, utapitaje magari hajasimama? Utapitaje? Hauwezi kaomba lifti. Utakwambia bwana unaenda wapi tukupe lift? Unaenda wapi? Unaenda wapi tukupe lift? Leo hii haupigiwi hiyo, hata oni haipigwi oni. Mtoe huyo nje haraka, mtoe nje huyo asimpunguze uwepo. Niangalieni, niangalieni. Muulize mwenzio umeshapigiwa oni mara ngapi? Hauwezi ukatembea watu wakuangalie. Hauwezi kapishana mtu asigeuze shingo, maana nyota yako ni ya watu. Lazima tu mtu ataangalia, jamani kaka la wapi, ni mdada wa wapi huyu? Yaani jamani, jamani, maana nyota ya watu. Lakini you have nothing. Na nyota yako ishaondoka, malango yatakuwa wazi ili wakuletee. Anayekuja akikuonga sana ni biskuti. Inua mikono yako juu, inua mikono juu. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu leo hii. Inua mikono miwili juu, miwili na ufumbe macho. Sema Bwana Yesu, leo hii nataka nitoke na nyota ya alfajiri. Nataka nitoke na nyota ya alfajiri. Sema tena Bwana Yesu, leo hii nataka nitoke na nyota ya alfajiri kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, leo hii nataka nitoke kwa damu ya Yesu.
Hebu niangalie, niangalie, niangalie. Look me here. Look me here. Look me here. Rausha kandiri wosha kaba. Look me here. Look me here. Watu, watu, nyota ya watu. Unamchukua tu. Sikia niwaambie, nishawafundisheni hivi. Bidhaa haiuzaji duka. Bidhaa. Chukua bidhaa, jaza duka lako, linapendeza sana. Mchukue mtu ambaye ana nyota ya watu, mweke dukani. Put him in your duka. Put him there. Utashangaa anayekuja kugonga duka anakuja bila hela. Anakuja bila hela atakopa. Yaani anakuja tu, hii mia ngapi? Hii shilingi ngapi? Hii 2000, hii 10,000. Jamani mna bei 2000 je? Yaani inashusha sana. Sio kwamba hii bidhaa ina thamani. Nguo uliyoweka dukani ni nguo ya thamani, lakini anayeuza hana thamani ya wale watu. My God, naona hii haieleweki. Hello. Hello.
Halo. Njoo hapo mwanangu. Umevaa vizuri. Njoo. Nguo yako hebu sogea hapa. Napokuja nguo yako ni ya 300,000 ama ya 100,000. Na ndo maana kuna watu ukivaa nguo ukituambia 100,000 tunaikataa 100,000 hiyo. Maana aliyeivaa nyota yake ipi nguo thamani. Kwa hiyo tunakataa si ya 100,000 kwa maana tunaiona si ya 100,000. Unaivaa nyota yako haipi nguo thamani ionekana 100,000. Na kuna mtu anavaa nguo ya shilingi 2500, nyota yake akisema hii ni 50,000 dukani, unakubaliana naye. Sasa mgeukie mwenzio mwambie uliyovaa hiyo ni ya shilingi ngapi? Ata pretend, lakini mwambie aifananie hiyo bei. Emate chingia. Au ni achane na nyie. Emate chingia. Hebu sema nyota. Sema tena nyota. Sema nyota.
Nyota.
Haleluya. Navaa nguo wote utajiripua ya 1,000,000. Mimi najiripua ya 50,000, lakini nyota yangu inapandisha nguo bei. Nyota yako wewe inashusha nguo thamani. Ai. Rabo shakandire boshapa. Mungu akupe nyota ya asubuhi kwa damu ya Yesu. Pokea nyota ya asubuhi kwa damu ya Yesu.
I receive.
Inua mikono yako ipokee. Nimesema katika siku ya kutoka na hiyo ndio leo. Pokea nyota ya alfajiri.
I receive.
Pokea nyota ya alfajiri.
I receive.
Tembea nayo dukani kwako. Tembea nayo nyumbani kwako. Tembea nayo barabarani. Pokea nyota ya alfajiri kwa damu ya Yesu.
Amen.
Naomba leo usizubae. Be in prophetic today. Because today is your day. Mwambie mwenzio leo ni siku yako. Mabadiliko ya maisha yako yataanzia leo. Watu kukutofautisha taanzia leo. Wewe haujazeeka bado, wewe ni mtu mwema, lakini nyota yako ndio imekufa. Leo hii utatoka na nyota ya alfajiri na thamani yako itarudia tena. Thamani yako itainuka tena. Heshima yako itaanza tena. Kuna watu wanaweza kuelewa hapa. Pokeeni hiyo kwa damu ya Yesu.
I receive.
Nataka niinue thamani ya mtu hapa. Nataka niinue heshima iliyopotea na irejesha siku ya leo.
Amen.
Ananielewa? Simama, sema amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Terebo shakamerebo. Hebu kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo. Hebu sema leo hii natoka na thamani yangu.
Leo natoka na thamani yangu.
Heshima yangu narudi nayo.
Heshima yangu narudi nayo.
Naondoka na heshima yangu.
Naondoka na heshima yangu.
Sema leo hii.
Leo hii.
Hey, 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 hey. Haleluya, mpe Yesu makofi zaidi hapo. Piga Yesu makofi tena. Haleluya. Duka limejaa bidhaa ya 500,000, 50,000, 20,000, 30,000. Imejaa bidhaa. Anayeuza dukani ana nyota ya hela kubwa, ana nyota ya watu wakubwa wa kuleta mali ya nchi. Anaingia dukani, ishu sio duka na bidhaa yake, ishu ni anayeuza dukani ana nyota gani. Unapoingia dukani unasema hii shilingi ngapi? 50,000. 50,000 hii. Yaani labda nikupe 10,000, labda 10,000. Labda ama unikope. Labda unashangaa kama umemwajiri huyu, duka litakufa hili. Duka na bidhaa limejaa ndani, duka itakufa. Kwa sababu gani? Anayeuza ana nyota ya watu wakubwa. Unaweza ukauza duka mama, una nyota ya watu wakubwa, bidhaa unauza 20,000, lakini wewe unaianzia 150,000. Thamani yako ya nyota yako inasababisha hizi nguo unazouza, na mtu atachukua na auze hiyo bei, lakini thamani ya nyota yako inapandisha heshima bidhaa yako. Hey, nani ananielewa? Mpigie Yesu makofi na shangwe. Hapo ndipo tunaona kumbe nyota ya mtu ndiyo inathamanisha maisha ya mtu, inathamanisha ulivyo navyo na ulichonacho wewe. Ni cha kawaida, lakini kwa nyota yako si cha kawaida. Harabo yindiribo shakapa Sema Bwana Yesu, inua nyota yangu. Rikamanderobo. Sema Bwana Yesu, inua nyota yangu, inua nyota yangu, inua nyota yangu, inua nyota yangu. Declare, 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 declare. Inua nyota yangu. Rekapa, declare, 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 declare. Rekapa. Nyota ikifa, thamani imeshuka. Nyota ikifa, hauna thamani tena. Utaonekana wa kawaida, watakufuata wa kawaida, watakuitia wa kawaida, watakuongelesha wa kawaida, utatembea na watu wa kawaida, utaishi na watu wa kawaida. Declare. Declare it. Hey. Elimu ya nyota sikutaka nianze, maana ni pana sana, lakini tutaenda nayo mpaka pale Mungu asema hapa imefika, na tuanze kuona thamani zimerejea. Haleluya. Hii ni hatua, jiangalie sasa, jikague wewe. Jikague sasa nyota yako katika jinsia ya kiume na ya kike. Who is your friend? Na huyo rafiki yako ni wa aina gani? Utamshangaa mdada mzuri, ana sifa, ana sura nzuri, lakini nyota, sura nzuri sio nyota. Mgeukie mwenzie mwambie sura nzuri sio nyota. Ana sura nzuri, yuko vizuri, lakini wanayemfuata matopolo. Naomba nipandishe thamani yako. Huu mwaka lazima waheshimiwa waje kwako, watu wakuu waje kwenye maisha yako, maana ninajua ndoto zako. Umeota ndoto nyingi, unaishi na watu wakubwa, unakaa na watu wakubwa. Hiyo ndoto yako, naomba nyota yako ionekane ili ile ndoto itimie kwa damu ya Yesu. Umeota ndoto, unakaa na wa marais, unakaa na watumishi wakubwa, unakaa na watu wakubwa. Naomba nyota yako ionekane leo ili ile hali ionekane. Wale wakubwa uliowaota waje kwako, nyota yako ionekane, nyota ikangaze, nyota ikang'are, mataifa waione kwa damu ya Yesu. Mtu mmoja nipe amen zaidi ya jirani yake, na hiyo nyota iwe yake. Sijasikia amen tena, nipe amen zaidi ya jirani. Nipe amen mara tatu, mara moja, mara mbili, mara tatu. Wewe ndio potential ile kazi, wewe ndio potential ile ofisi. Nyota yako inabeba biashara hiyo, nyota yako inabeba shule hiyo, nyota yako inabeba nyumba, nyota yako inabeba familia, nyota yako inabeba ukoo. Nyota yako ndio inaisimamisha maisha yako. Aya. Terebo sana mama robo. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, do you hear me? Unanielewa baba? Unanielewa baba? Rabo shaka nderebo shana mama. Utamshangaa kuna mtu marafiki zake tu, marafiki zake. Unamshangaa aka kajamaa mbona ni kaovyo, lakini ana marafiki wakubwa wakubwa. Mbona aka kajamaa, mbona yani hata shule akajaenda, mbona marafiki zake ni wakubwa wakubwa? Hebu can I ask you the question? Akija hapa mbunge anaweza kaongea na wewe, akija hapa rais anaweza kavutiwa ongea na wewe, akija hapa mheshimiwa fulani talk with you. Mtu aliye na nyota ya wakubwa, kwanza marafiki zake anasikia kuguswa kuongea na wakubwa, anasikia tu wakubwa ndio wa size yake, ndio wenye level yake. Anasikia level yangu ni hii, level yangu ni hawa. Who is your level? Who is your level? Sikiliza, kuna wakati unapokaa ukimwona rais haumuogopi, kwa maana nyota inakuonyesha ni level yako. Ukiona mbunge unasikia ule umsalimie, maana nyota inakuonyesha ni level yako. Ukiona mheshimiwa fulani unasikia umsogelee tu, maana nyota inakuonyesha hao ndio saizi yako. Wala samaki wakubwa ndio saizi yako, hao ndio nyota yako ipo pale. Kabla haujafa na tabiri hii, kabla haujafa nyota yako ionekane.
Nyota, nyota. That's why mtu mwenye nyota huwa anasaminishwa na aina ya vitu na aina ya watu. Mtu mwenye nyota huwa anasaminishwa na aina ya vitu na aina ya watu, hata kama si vyake ama hata kama ako navyo ama ako nao. Wakiona gari na paki jelani wanaisamanisha kama yako, lakini si yako, bali ni nyota yako inaonesha hili gari linakufaa kuwa la kwako wewe. Itekeremandereboshapa, inditeteremondoroboshapa. Sikiliza, mtu mwenye nyota na yeye mwenyewe anajisikia hii ndio gari inanifaa, hawa ndio wananifaa. Nahitaji nihubirie watu wa aina fulani, wenye level fulani, nahitaji maisha fulani.
Oh yes.
Oh, I feel to cry. I feel to cry. Naomba Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Kilichomo ndani yako, nyota yako isiishie ndani, isichukuliwe, isiibiwe, isibebwe, ioneshe mbali. Hii bado itasaidia wengine, bado itainua maisha yako. Manderebosha terebosha
Amen.
inakusamanisha. Sikiliza, mchukue mtu mwenye nyota ndogo, mchukue mtu mwenye nyota ndogo, muagize nenda ukaongee na mkuu wa wilaya. Atakwambia baba, siwezi. Niongee naye, ndamwambia nini mimi jamani? Issue sio elimu, issue sio shule, issue sio Kiingereza, issue ni nyota.
Oh yes.
Aongea Kiswahili hata kama ni wazungu wapo, utasikia watakujibu Kiswahili.
Amen. Oh yes.
Ongea hivyo hivyo, ataongea Kiingereza umjibu Kiswahili. Nyota inakupeleka wewe marafiki zako tu.
Amen. Oh yes. Point.
Terebo sana rabo shapa. Ataogopa, lakini mwenye nyota anataka hawa ndo saizi yangu mimi. Katika vitu huwa vinaniua kwenye maisha yangu, nikiwa natoa vitu fulani fulani najisikia, afu nikiangalia nasema Mungu. Sitaki kuongea zaidi, ila nawapenda, sema amen. Nawapenda, sema haleluya.
Time will tell that.
Mbona mseme amen? Ninawapenda, sema haleluya.
Amen.
Usijipime na kwa ajili ya urefu wako, kimo chako, rangi yako, elimu yako. Jipime na nyota yako.
Amen.
Acha kiburi cha kusema kwamba maisha kila mmoja Bwana atafanikiwa tu, haijalishi na mimi ipo siku. Hakuna ipo siku. Nyota yako ndio itatuambia ipo siku.
Amen.
Acha usio unasikia watu wanaongeongea tu viburi, wanasema hivi watu wana maskini jeuri. Maskini jeuri anakufaga na umaskini jeuri tu. Kama hiyo nyota hauna, hautapata kitu ambacho nyota yako hauna. You never get it. Hautafika mahali ambapo nyota yako haikustahilishi kufika pale. You never reach there. Ambatana na mwenye nyota tu akuvutevute kama kumbikumbi na umeingia wote pale. Hey, kama mke wako ndo ana nyota, mshike akuingize pale. Kama mme ndo mwenye nyota, mshike akuingize. Acha kiburi. Acha kiburi. Kama ni mme acha kuingize pale. Kama ni mke acha kuingize pale. Kipindi kiwa bado mdogo nilikuwa nikiona mzungu namfuata. Sijui Kiingereza kila nawafuata tu. How are you? Fine. Fine. I want to go American, American, American. Ambia, do you know English? I don't know. Lakini nasikia kuwafuata tu. Sasa hivi sitamani kuwafuata, sasa hivi natamani ni wanifate niwahubirie. Watu wa Mungu, kati ya wewe na mke wako, unajua nyota yako na mke wako. Lazima ujue rafiki ukiwa naye leo. Mimi na mafundi fulani, kuna fundi anaitwa Fred Black na Fred White. Nakumbuka mafundi wangu wale. Fred Black wote ni fundi, Fred White ni fundi. Lakini Fred White ana nyota.
Anakuwaga na nyota ule jamaa. Ukweli usiopingika, mimi kwenda kwake anitengenezee gari ni nyota yake. Huyu Fred Black anapataga wateja kupitia nyota au Fred White. Lakini huyu ajuagi nyota au Fred White, anajichukulia kawaida mpaka maisha yake shaka kawaida na nyota yake shakachukuliwa. Akili ya watu wa rohoni wanalenga nyota yako inamwambia nini? Kwa sababu naendelea sana na hili somo na Jumapili, maana hapa bado sijasema mahali sita ambako nyota za aina fulani zinakukaa kwenye mwili wa mtu. Kwenye mwili wako kuna nyota za aina fulani hazikaji kila mahali. Kwenye mwili wako ziko sehemu sita ambazo utakutana na nyota za aina fulani. Huyu jamaa, huyu mwenzie kula ni nyota yako, hauelewi lakini nyota yako. Kwa kutokujua nyota yako ishaga wameshaififiza, wakati hauna nyota Fred ya kuishi maisha ya kuombaomba, maisha ya chumba kimoja. Hakika kwa sababu kutokujua. That's why ukiwa mama, Mungu akusaidia kupe macho ya kiroho ya kujua nyota ya watoto wako. Mama yake na Yesu tutailipua Jumapili ijayo. Mama yake na Yesu alikuwa responsibility ya kumlinda kijana wake asiuliwe na Herode kwa sababu ya nyota aliyeifahamu ya mwanaye. Kwa maana waganga na wachawi lazima mahali popote, ndio nitafundisha hii Jumapili, mahali popote unapoingia, hata kama ni kwenye nyumba ya nani, hata kama ni kwenye ofisi ya nani, kinachotanguliaga ni nyota yako. Na kama pale kuna miungu na kuna mizimu, lazima ijue aliyeingia hapa ana nyota ya aina fulani. Kama hauna nguvu ya Mungu, hautulii na Mungu, hauhudhurii ibada, hauhudhurii maombi, nyota zinabakigi pale. Na nyota yako ikiondoka, angalia viwango unavyofanya vya maisha yako sasa hivi imedrop kwa sababu ile nyota imeshaanza kufifia na ishaga fifia. Hautafanya zaidi ya kiwango cha nyota yako. You never go zaidi ya kiwango cha nyota yako. Kama nyota imeanza kufubaa, utastaka hapo hapo. You never do that. Samuel Eto'o ni mcheza mpira mzuri sana. Didier Drogba ni mcheza mpira sana, na wote wamefanya makubwa sana. Samuel ana sifa nyingi sana za champion amechukua, lakini Drogba na nyota. Drogba na nyota zaidi ya Samuel. Neema ya Drogba inamzidi huyu, ijapokuwa Samuel naye ana uwezo wa vipaji, ila nyota inampa kila mmoja heshima yake. Haleluya. Nyota ndio itakupeleka wapi, ndio itakukalisha wapi, itakuketisha na nani, itakupa marafiki gani, itakupa watu gani, itakuondolea watu gani. Mimi kuna watu wanakuja kwenye maisha yangu, najua this is not my level, this is my level. Hapa bado, hapa bado, hapa bado. Kuna vitu nitakuwa navyo, sema this bado, lakini ngoja tu, ngoja tu. I know, najua, jua nyota yako inabeba watu aina gani na inabeba watu wa viwango gani. Usivamie. Usivamie. Kuna ambao utavamia atakutukana. Kuna ambao utavamia atakudharau. Maana anaona nyota yako ilingani na yeye. Na hii ndio shida hata katika kuolewa ama katika kuoa. Mungu alivyo, neema ya Mungu ikoje? Mungu anaweza tu, ndio pale kwambia nyota ya mwezi. Mungu anaweza kwa rehema ya Mungu riziki kutembelee, haionyeshi nyota yako ya mwezi ili upate kitu fulani. Uwe na akili ya kujua hapa nyota yangu inaonekana. Nyota. Hawa watu ni watu gani wanakufuata wiki mpaka wiki? Who is your friend? Ukifika mahali, nani anataka awe rafiki yako? Angalia. Usijipeleke tu.
Angalia, mtu anakufuata tu, unakuta makahaba, unakuta wanaume wasiokuwa na chochote, unakuta watu wasiofaa wanakusogelea na wanafurahia. Nyota yako imeshaenda pabaya, haileti watu wa maana. Haileti watu wa maana. Maisha yako yatabadilika ni pale ambapo watu wa maana waliobeba mali ya nchi wanasogea kwenye maisha yako. That is, na angalia nyota unayo inawaleta. Kama nyota hauna, hauna tu, na utafanya chochote. Ambatana na mwenye nyota ili kupitia wale watu ili na wewe uneemike pale. Do you have it? Kuna mtu nyota yuzi kaleta mtu, hata ukichukua samaki wazuri ukachukua tu kadha kuuza, jamani nimepunguza bei, nimevunja bei, vunja bei, vunja bei, shilingi 1000, vunja bei, wanapita tu. Labda vimechina hivi, havijachina, hauna hiyo nyota kuwaleta. Vunja bei hapi? Vunja bei, na utavunja bei mpaka 500, alafu utavunja bei unaenda kuvilia nyumbani kwako. Watu wa Mungu, huu mwaka ni mwaka wa mafanikio. Huu mwezi Mungu atafanya. Inua mikono. Jehova Ramandererebo. Elohim.